Lakini kufika pale mfalme akawajoini tu kutaka kusikia kwamba watu wa nje wanamchukuliaje yeye kama mfalme, lakini mambo yakaisha kumgeukia vibaya tu, maana sio kumsema vibaya tu, wakaanza hadi kuiongelea familia yake, tena wanaitukana kabisa matusi ya nguoni. Malkia akaona hamna, sio kinyonge, akaenda na kuanza kuwafokea kwamba wasiseme vibaya familia ya mtu. Sasa wale jamaa wakawa wanashangaa kwamba huyu manzi ni vipi, wanamuuliza kwani who are you wa sasa? Alipoona hana cha kusema akasema yeye yupo kwenye fan club ya mfalme. Fan club ndo nini? Anamwambia bwana, maswali ya uchorochoro mimi siyajibu. Kwanza ataangusha ili meza lenu kama mnielewi. Kwa hiyo basi baada ya hapo yeye na mfalme wakatoka sehemu ile, huku mfalme naye kapigwa na butwa ya neno fan club. Wakati mfalme bado anashangaa shangaa, wakaja jamaa wanataka kuwaibia. Malkia huyo akaamua kukimbia zake tu. Anaanza lakini akifa yule jamaa historia itachange, akaamua arudi tu. Anakuta jamaa kashagaragaza watu pale muda sana mpaka amebadili na nguo kabisa, amevaa za kimaskini ili asisumbuliwe tena. Kule ikulu mzee anampa yule mtumwa wake dawa, lakini amemkasirikia sana maana jamaa amefeli kuleta mzigo ambao alikuwa ameuagiza. Muda huo jamaa anahema balaa na mikono inashiki kweli kama vile athma imepanda. Anaambia mzee kwamba atalipia tu, yani hicho ambacho anakifanya kama fadhila kwake atakilipa tu. Mzee anambia usiani disappoint mpaka sasa hivi. Acha swaga swaga, fanya kazi yako kama jinsi ambavyo nimekuelekeza. Jioni hiyo hapo hapo ikulu, Grand Queen akaamua kwamba anataka snack kidogo, lakini mtumishi alikuwa hana uhakika kama jamaa ataweza kweli kupika kile ambacho Grand Queen Dawa anakitaka. Lakini yule mpishi sio jinsi alivyo na masifa, akaanza basi kuforce hivyo hivyo atengeneze tu zaga. Akajaribu mara 100 kidogo, alafu shengesha hata ikuwa hapo. Shida ni alikuwa anatumia maziwa. Just imagine malita ya zaga muhimu ambayo aliyapoteza, na bado diko hatari kutoka mwisho wa siku. Muda huo kijamaa kimoja kipo na mchoro ule wa maski ambao mfalme aliona, lengo ni kutafuta tu hiyo maski ya sampuli hiyo, kisha waweze uliza uliza mtu ambaye ana maski ya design hiyo ili aweze kumkamata. Sasa huku malkia amekaa anaendelea na shughuli zake, mara akasikia kama tumbo liko vibaya hivi, lakini si kuhara wala kichomi, ni feeling fulani hivi ambayo hajawahi kuisikia kabisa. Yaani kama vile anachomwa choma na kisu kibutu ama kama vile amepata muscle cramps lakini tumboni. He, kumbe yupo kwenye siku zake mwanetu. Anyway, tumwache mwanetu apoe, ajue sasa kwamba watu huwa wanaumiaga kiasi hiki, sio tu kufurahia furahia tu kuwa na wanawake. Sini na hama mpaka kipindi ambapo mfalme alipopitia magumu maishani mwake. Mama anaambia tulia tu kwenye kisima humu humu, wala usitoke hata iweje. Hapo hapo tunarudishwa sasa, mfalme anatafuta ile document kisimani kule, mara mfuniko wafungwa, mara anapata flashback mbaya, kisha akaishia kupanic tu. Kisha tunaonyeshwa nyuma tena mfalme alikutanaje na malkia. Wakati kwa kisimani kule, malkia naye alikuja sababu ya kutokuwa na mama, na wakina Suria wakati wako wadogo wakawa wanamcheka kweli kwamba huyu mtu ana mama, akaona tu ni bora akajiue. Kufika kule akutana na mtu ambaye ana shida kumzidi yeye. Just imagine familia yake yote imechinjwa, bora hata yeye ambaye ana baba sasa hivi. Akamshauri tu alie, alafu mambo yote yaishe. Alafu kutoka hapo basi aje juu, akampa na kitabu kwamba ukija juu basi nipatie hichi kitabu. Ndo akaamua basi apige kelele ili aweze kumtoa, lakini mfalme asingeweza kutoka, ikabidi aombe ngazi ishushwe apande, alafu jamaa aje kutoka muda wa baadaye akiwa ameshaondoka. Lakini mzee akatia mawe juu ya kisima, yani baba yake na malkia. Japo malkia mwenyewe alikuwa anaomba sana kwa baba, yani alikuwa analia kweli kweli, lakini mzee akatia ugumu tu. Hivyo ikabidi binti aongee na kuzo wake Biongini vizuri waweze kumtoa jamaa. Lakini alipomaliza tu kutoa mawe akasikia kama mtu anakuja, ikabidi wakimbie. Kwa hiyo mzee alipotoka, sababu hakumuona binti, yani huyo mfalme wakati yuko mdogo, akamuona Suria na kudhani ndo binti aliyempa kitabu cha kumfariji na kumwambia kwamba amrudishie pindi atakapofika hapo juu. Kitabu ambacho Suria mpaka leo ako nacho. Na hicho kitabu kina siri fulani tu ama story tu fulani hivi za mama wa Malkia, maana alikuwa anakisoma sana ikifika birthday yake ambayo ndio siku ambayo pia mamake alifariki. Mara Malkia akawaza sijui nini, akaenda zake nje, akamkuta bwana mdogo yuko ndani. Anamuuliza, mzee, umesahau kwamba wewe ndo mfalme au? Mbona umelala kwenye vumbi tena kisimani? Kwani vitanda vina kunguni au? Anaambia msubiri nikaleta watu basi waje kukusaidia. Anaambia hapana, nitoe tu na naomba mtu asije kujua kwamba nilikuwa humu, wewe tu ndo ujue. Kwa hiyo basi akamtoa na kumrudisha chumbani. Sasa Suria naye akaamua kwenda kwa mfalme kutoa siri zote anazojua ili asijihukumu tena. Kufika ikulu anakuta mfalme hayupo. Akawaza tu mfalme mpaka leo atakuwa hajarejea tu. Sasa huku nyumbani kwa malkia, sababu wakuu wa nchi walikuwepo, ikabidi basi na misafara hadi watumishi nao pia wawepo. Hong ambaye ndo mtumishi wa malkia anaingia kumhudumia malkia, anakuta wamelala afu wamekumbatiana kisawa sawa. Akaishia kucheka tu na kuondoka. Maana malkia sasa anajifanyaga mgumu akiulizwa kuhusu hizo mada. Malkia anaamka, alivyoona kwa karibu akajisogeza pembeni, anaambia good morning. Mfalme anasema kimetokea nini? Swali zuri hilo. No, usinife mjinga wewe. Wewe ni mzito. Anauliza lakini uliniokoa mwenyewe, hakuna anayejua mwingine.
Sio mwenyewe unataka mtu asijue. Imebidi nitumie nguvu zangu zote ambazo nilikuwa nazo. Kwanza unaenda kufuata nini kule kisimani usiku wote? Umekuwa mwanamke Msamaria wewe? Anaambia unajua tu sikuona tu kisima, ilikuwa ni usiku nikaishia kuanguka. Basi baada hapo akarejea tu kule ikulu, maana tayari mpaka Grand Queen alikuwa ameulizia. Lakini Malkia akakumbuka imefika muda wa kuchagua wale masuria ya mfalme. Alipokumbuka hivyo basi akaanza kuwapungia mkono kwa juhudi kweli wale mabinti pale. Amefika ikulu, anaambia mnipisheni na jambo muhimu sana la kufanya. Huyo akakimbia. Mfalme anambia unakimbia nini? Kwani sione taratibu tu? Yeye kashapotea mpaka hapo. Mfalme akakaa kikao na Prince Pyongyang kuhusu ile document waliokuwa wakitafuta na assassin waliokutana naye. Prince akawa na suspect kwamba huyu jamaa anamfahamu, ni jamaa fulani ambaye huwa anamfanyia kazi kaka yake Grand Queen Dowager, yule mzee ambaye tumekubaliana kwamba ni mzee wa behind the scene, lakini wakaamua kustick kwenye mission yao tu kwanza ya kutafuta hiyo document. Malkia baadaye akakumbuka apite kwa Grand Queen Dowager kwanza, maana tangu ametoka hajamsalimia. Kufika kule mama hakutaka mambo mengi, anaambia kabisa bana, mimi nataka chakula chako, waga ni kitamu sana. Mpaka akajuta kwamba kwa nini ameenda kumtembelea, lakini akawa hana budi. Anafika jikoni anasema da, ilikuwa sio wazo langu kabisa. Mpishi anaambia mtukufu, I'm looking forward kujifunza kutoka kwako.
한 수 가르침. 자,
Anawaza yani ni share hesabu zangu? Hapana. Anataka kutoka, jamaa anamzuia. Haya basi basi, nitawafundisha, nitawafunza. Haya wewe Manbuku, kupuliza moto. Jamaa kwa anahangaika kule kupuliza. Anasema we moto mdogo kwa design hiyo viungo vitaiva kweli? Mara wewe moto umetapakaa ovyo. Alafu mwani kama unaona hasira machoni mwako. Anasema hapana mkuu, ni macho ya mahaba tu ya kujifunza. Sema akaanza kulalamika kama kawaida yake. Malkia anasema kwanza sipendi tabia yako, naondoka.
체조가 영.
Mtukufu, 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 mtukufu.
이렇게 하면 됩니다. 이렇게.
Akainama jikoni hivyo hivyo akaanza kuupuliza. Hapo vipi? Umeupenda? Hapo vipi? Iko sawa? Basi baada hapo akapika mlo wa maana, ilikuwa ni supu ya gukbap. Kisha ikachukuliwa moja kwa moja na kupelekwa kwa Grand Queen Dowager. Inafika pale anasema huyu katengeneza hii supu au? Inawezekana atengeneze supu ambayo ni chakula cha kimaskini kabisa.
천하게 국에다 밥을 말아내다니!
Lakini anyway, sababu ametumia muda, acha nijaribu tu. Ilikuwa hata sio masuala ya kujaribu, alikuwa na njaa. Sasa muda huo mpishi akaenda msituni kupiga kelele, maana si hawezi kumsema malkia, na ukimsema malkia adhabu yake ni kifo hapo hapo. Anasema nimeishi miaka 30 yangu kifua mbele kabisa kama mpishi, lakini overnight nimekuwa tu mtu wa kupuliza moto kweli. Yote sababu ya mwanamke tu ambaye tunaitwa Queen. Huko akamkuta Court Lady Choi anapiga naye kelele kama zake. Nakumbuka Court Lady Choi ameanza kupendwa na huyu mzee, lakini mpishi akaanza na kumtusi malkia juu ya hapo.
야, 이거 너무한 거 아니냐고.
Yaani Court Lady Choi akamtokea mbele yake anaambia anapiga kelele, lakini mimi sio kwamba simpendi malkia, mimi nampenda bana.
이 대가리에 피도 안 마른 거.
Basi mpishi kuona hivyo akatishika akaondoka mapema sana. Lakini inaonekana Court Lady Choi naye kama kaanza kaujinga fulani, sababu alianza kutazama kakifaa kamoja kana picha mtu mwenye misuli misuli ma six pack ndani yake. Lakini ghafla akaanza kuona sura ya Manbuku ambaye ndo mpishi huyo. He, akakitupa na kuamua kukimbia kabisa. Kule kwa Grand Queen Dowager alipomaliza kula akaagiza malkia aitwe mara moja. Binti anafika pale, alipomwona tu malkia anasema ehe, nimekuwa nyama ya fisi. Akajituliza pale. Grand anasema chakula kimenikumbusha mbali sana. Kweli huwa na kipaji cha upishi. Hapo ana kingine kimenasa kwenye mdomo wake, hataki hata kutolewa. Lakini anamuuliza malkia, nasikia hutamani kuwafundisha wapishi wetu, kwani ni nini mpaka hutaki kuambia? Anasema yule mzee waga ananipanda tu kichwani ndo maana. Basi kama ni hivyo lazima tumtoe mara moja. Malkia anasema Grand Queen, japo ananitesa lakini ukisema umtoe kwenye kazi yake utaisha kumtesa tu. Kumtoa kwenye kazi unamaanisha nini? Nilichomaanisha mimi ni kumuua kabisa. He! Lakini basi malkia akaanza tu kumconvince Grand Queen kwamba wamwache tu, maana haoni kama kuna haja ya kuua mtu. Basi bibi alipotoka hapo akafika mpaka kwa mfalme karibu na bwawa, akashika mikono yake na kuanza kumuuliza type yake ya wadada ambao anawapenda ni ipi. Kumbuka anabidi achague masuria ya mfalme. Wamebishana kweli kweli kuhusu hilo jambo. Hitimisho kutoka kwa mfalme likawa tu wanawake kutoka ukoo fulani hivi ndio ambao wanawataka na si swala la type. Sasa wakati wao wanafanya hayo, Suria alikuwa akiwaangalia kwa mbali na mikao ya malkia, akajua tu atakuwa anadeka yule. Hivyo akakasirika na kuamua kurudi kwake. Lakini akiwa kule kwake akaamua basi aandike barua aweze kumpelekea mfalme kwamba ana jambo muhimu la kutaka kuzungumza naye. Mfalme mwenyewe hata kuishia kuisoma, maana kwanza alikuwa na mtu anamzinga mzinga pale. Matokeo yake akashindwa kufika pale ambapo Suria alimuomba aje. Binti wa watu akakaa pale mpaka akachoka na kuamua kurudi tu kwenye chemba zake. Yeye mfalme mpaka akaenda kabisa katika kikao cha wazee. Cha kwanza Ilikuwa ni kudismiss wazo la kumtoa malkia ufalmeni, lakini wakuu baadhi wakakasirishwa sana na wazo hilo. Wakati anatoka akaambia Prince kwamba atatumia wale masuria wengine kuweza kufadha ama kuendeleza ile ajenda yake. Lakini kabla ya hapo kuna kitu akawa anataka kwenda kutazama katika maktaba ya ufalme, ambapo yule mtumishi wa mzee alikuwa akimspy. Lakini Queen Dowager akaingia na kumshauri aondoke tu, na kisha akaingia kuonana na mfalme, ambapo kutoka hapo Queen Dowager na mfalme wakapata muda wa kuongea kidogo, na anaonekana tu amekaa kifaida, lakini akaomba mfalme basi aweze msamehe madhambi yake na kwamba atajirekebisha na kuwa mtu bora zaidi. Na baada ya hicho kijikao basi mwanamama akaondoka. Akiwa anatoka mfalme basi akapata muda sasa wa kufungua ile noti ya suria. Alipoona akakimbia chap chap kwenda kwenye eneo la kukutana. Binti kule akaa hayupo, akaamua tu kwenda moja kwa moja mpaka kwenye chemba zake. Kufika kule akaambia ukweli wa mambo kwamba alikuwa kwenye kikao na Queen Dowager. Lakini Suria wivu tayari ulikuwa umemjaa, akaanza kuongelea tukio la pale bwawani na namna ambavyo mfalme sasa hivi hamwiti tena mai wangu wala switi wala maneno mazuri mazuri, ila anamuita kwa jina lake kabisa, Johua Jin. Anaambia mfalme, au umeanza ku fall in love na malkia. Meanwhile, malkia alikuwa ameenda zake jikoni. Kufika kule akamwonea huruma sana kwamba jamaa kama asipomfunza atakata kichwa na kuuawa. Vipi kama anategemewa? Basi kabidi tu hivyo hivyo amfunze kile ambacho anakijua kuhusu masuala mazima ya mpishi. Kutoka hapo akaishia kupunga zake upepo kule nje, akisubiri na skin care zake zikauke alizoziagiza kutoka kwa Royal Physician. Hizo ameziagiza maalum kwa ajili ya Grand Queen Dowager, sababu sasa hivi anataka amleweshe na kitu kingine kabisa cha skin care. Mara bi mwingine akatokea, lakini moyo na kidonda baada ya kumuona mfalme na yeye mara ya mwisho. Lakini anyways akaamua kumwambia kuwa incident ya siku ile ni mtu aliyotumwa na mfalme. Basi akawa impressed sana na fact ya kwamba Biongini ameweza kujua hilo jambo. Mara akakumbuka swala la masuria. Hey, kufika pale akakuta ni CV tu wametuma, na sio kwamba ni wao, yani kwamba vile aweze kuwachagua moja kwa moja, hamna, ni makaratasi fulani tu ambayo yametumwa kule kama kuomba yeye masuria. Basi akaishia kulaumu tu kule nyumbani. Babake Malkia akaanza kutafuta ile document mule kisimani, lakini mzigo ukawa haupo. Sasa mzee kaja kumfuata kuhusu hilo swala, mzee akaanza kuzugazuga pale. Muda huo Prince naye akafika kwa Suria na kumpa taarifa mbaya kwamba wameupata mwili wa Oul akiwa amefariki, na mwili huo ulikutwa kisimani umetupwa, na ubaya wakashindwa kuverify vizuri, maana alivyotupwa majini mule mwili ulikaa kwa muda mrefu sana kiasi cha kwamba sura ilipotea kabisa. Suria alikasirika sana na kuamua kwenda huko mlimani kulenga na mishale tu ili kupoteza time. Wakati huo huo Grand Queen Dowager akakutana na mfalme na kumuonya sana kwamba abaki kwenye mstari na asipofanya hivyo basi familia yake yote itakutana na kifo kisichotarajiwa. Maana ameanza kama kuto kumuelewa hivi tabia zake. Alipoenda kulala akapata ndoto mbaya sana, ati amefungwa kama kikaragosi mikononi mwa Grand Queen Dowager, alafu wazee wanamcheka kweli. Mara ikulu inaungua, akaishia kushtuka tu. Lakini bad day kwako sio kwa wote. Malkia akaa anaota yuko na Totos kwenye jacuzzi, anafurahi, wanakumbatiana, anawamwagia vimaji, lakini mara wakapotea. Kisha akatokea mzee baba, anaambia malkia wangu, nimesubiri sana ili jambo kwa muda sasa, sasa leo ndo leo. Lakini haikwenda mbali, akaishia kuamka tu, lakini akaamka amekasirika balaa kwamba kwa nini ndoto yake imekuwa na mfalme ndani yake. Ikabidi basi amwite daktari aje amchunguze kwamba itakuwa kuna shida na akili yake labda. Kwa hiyo daktari alipofika akamueleza kila kilichotokea, lakini daktari akaambia tu yeye adili na moyo wake, akubali na hali halisi, basi mambo yatakuwa shwari kabisa. Basi baada ya hapo akaamua kupitia zile CV za masuria, lakini akaona ziko nyingi na yeye sio jinsi ambavyo ni mvivu, akaamua kwenda zake tu kula mapumziko. Mara akaenda kwa Grand Queen Dowager kumpa vitu vipya vya makeup. Basi malkia alifurahi kweli kweli kuwa pale kwa Grand Queen, na Grand Queen naye pia alishakufurahi sana. Kutoka hapo akaenda kukutana sasa na masuria ili aweze chagua sasa watatu ambao ndio watakuwa wakuu, ambao mwisho wa siku ndio kuwa masuria ya mfalme. Akaanza basi kuwasalimu mmoja baada ya mwingine, au ni nani ambaye ana connection naye, ndo akawachagua hawa hao mpaka akaanza kuwatembeza kabisa mule palace waweze kupaona jinsi palivyo na mazingira yalivyo na aanze kupazoea. Muda huo mfalme naye akapata taarifa ya Oulu kisimani, ikabidi basi aende kwa Suria na kumfariji. Baada ya hapo mpishi naye akafika kukutanishwa na mfalme, akawa ameandaa mazaga kibao ya kusema naye, lakini sababu ya ushamba tu first day kuingia kule chimba ya mfalme akaisha kuteleza na kuangusha kila kitu, na hizo zilikuwa ni scrolls zenye mpangilio wa sherehe ya kifalme ambayo mfalme anataka kuandaa.
Mfalme akamtuliza tu presha yake na kuamua kukaa karibu naye waweze ongelea hilo jambo hapo hapo chini, tofauti na mpishi alivyowaza. Mfalme alialika tu watu wa kawaida kabisa pale ufalmeni ndio waje kula chakula cha mfalme, kwamba wale ambao wanapata tabu hapo ufalmeni wafike kwa mkuu wao waweze kupata chakula hiyo siku. Manbuku alilia sana kwamba da, jamani, mtu na nusu asi, Allah mjalie wepesi kwenye shughuli zake. Kutoka hapo akaenda kutazama masuria na kweli walikuwa wazuri, wametulia mabinti, au kama vile ambavyo anaita malkia, sexy, cute and innocent. Kwa hiyo ikawa vicheko tu na good time ule palace. Lakini ghafla malkia haja kutembelewa na Queen Dowager na akamuuliza, mbona hujaja kunitembelea tangu umetoka kwa nyumbani kwenu? Malkia anasema, mama, hey, samahani sana nilikuwa busy na kuchagua masuria ya mfalme. Queen Dowager akacheka tu na kuondoka, lakini kicheko fulani hivi cha kujua kabisa kwamba umeisha. Jioni hiyo malkia akawa anapata tabu kweli kulala, kutafuta usingizi wapi, hamna kitu. Na kipindi hiko kulikuwa hamna YouTube, hamna masuala ya Netflix, Audiomack na Spotify ndo kabisa usiseme. Kwa hiyo akaamua anza kutuma vitext kwa wale masuria, lakini walinzi wa mfalme wakakwapua mzigo, leta zikaenda moja kwa moja mpaka kwa mfalme. Mfalme akashangaa, mbona kuna barua tatu alafu zote zimeandikwa kitu kile kile? Akaamua basi kujibu moja hapo alafu kisha itumwe tena, ndio ikawa mfururu sasa wa nenda rudi nenda rudi wa barua, kama vile kutextiana hivi. Asubuhi ilipofika, mfalme akampa brief Manbuku kuhusu sherehe ile ya kifalme, hasa kuhusu mlo ambao anataka uwepo. Malkia naye alipofika akaanza kumwangalia mfalme kwa mahaba, lakini akaamua kujitambua na kurudi aendelee kuandika barua tu kwa wale masuria, asijue kwamba barua hizo zinaenda kwa mfalme na ndio ambaye anazijibu. Basi siku chache baadaye, siku kubwa ya sherehe ikawadia na masuria wakajiandaa kwa ajili ya tukio hilo, lakini huku chini kwa chini mpango ikawa inaharibiwa. Mfano, hii gari ya chakula ikavamiwa na huyu mzee mkaksi na akaishia kuwaua walinzi wale, na ubaya ni kwamba bila hivyo viungo itakuwa changamoto kwenye masuala ya mlo. Manbuku alipopewa taarifa akawahi kuona ukubwa wa tatizo, mara wakutana na mfalme pia, ikabidi tu amwambie kile ambacho kinaendelea pale. Kuna kule ambako walitunza samaki pia zikawa zimeoza, lakini kama kuna mtu ambaye alifanya mchezo hivi nao wabidi wawaishi mambo, maana sherehe hii mkononi. Lakini malkia naye alikuwa jikoni muda huo, maana Queen Dowager alimjia tena akidai kwamba anataka chakula kitamu na yeye kama jinsi ambavyo Grand Queen Dowager anapatiwa. So ikabidi aende kupika huko jikoni, lakini ghafla kuna mtu akaja kutia mchanga kwenye ubwabwa na malkia akamuona, alafu anamfahamu kabisa kwamba ni nani. Malkia alijaribu kumzuia, kibakuli cha popcorn kikaishia kumwagika tu. Kwa akafika kwa Queen hana kitu chochote. Queen Dowager akajua binti kafanya makusudi, kumbe ilikuwa ni bahati mbaya tu. Basi sherehe pale palace ikaendelea tu, maonyesho yakafanyika, kisha ikafika wakati wa kwenda hunting kwa upande wa malkia na masuria. Ni kama game fulani tu ambayo huwa inafanyika hapo katika ufalme ikishafika kwenye sherehe kama hizi, na kila mnyama ambaye unakutana naye ambaye ni mtu sema ameandikwa jina la mnyama nyuma, wapata point. Sasa wakati wanapewa maelekezo namna mchezo utakavyoenda, malkia yeye akawa haelewi, yupo yupo tu, kwanza hana hata mpango wa kucheza. Hapo suria mkubwa yule alikuwa na hasira bara na malkia, na akawa amenuia kumuua kabisa na mshale wa kweli ambao alikuwa umeficha katika ile mishale mingine. Wakati mabinti wameenda kwenye uwindaji, Grand Queen Dowager akaenda zake kule upande wa mfalme na kuambia kwamba shughuli yani ilikuwa imepoa inaboa kweli kweli, ndio maana ameamua kuja upande huo. Akaendelea zaidi hadi kumpambisha mfalme aweze kupigana na Byung-in kwenye ulingo wa maonyesho. Lakini kwenye maongezi pale ikawa clear kwamba Grand Queen yuko upande wa Byung-in na si lingine. Anyway, basi wakaanza kukunjana. Wakati huo huo malkia anakutwa na Johuajin kule mwituni. Yeye yuko zake busy tu anakusanya vitu vya kula kula. Alipomkuta akamnyoshia mshale kama anataka amchome hivi. Na Byung-in naye kwenye mapambano akagundua kwamba mfalme ndiye assassin aliyetaka kumuua malkia usiku ule wa malkia kulewa katika episode za mwanzoni.